Kwa takriban mwaka mmoja, mtazamaji, umekuwa ukiyapokea matangazo ya NTV Sasa kwa muda wa saa moja kuanzia saa 6 hadi saa 7 adhuhuri. Ni lazima kwamba tujifinye japo kidogo kutokana na maambukizi ya korona. Tumesikia kilio chako wewe mtazamaji, kilio cha kiu cha habari zaidi kwa lugha uipendayo, tena unayoienzi, lugha ya taifa, lugha ya Kiswahili. Na sasa tuna mpango mpya, Nuru.
Naam kabisa, tuna mpango na ni kwamba mpango taarifa za NTV Sasa zimepata sura na mpangilio mpya. Kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, NTV Sasa itakujia kuanzia saa 6 mchana hadi saa 8 adhuhuri. Hapa tutakujuza na matukio kutoka pembe mbalimbali za nchi, wakiwemo wanahabari wenza watakao kuletea taarifa hizo mubashara. Tunayo mazungumzo pevu tena yenye uzito unaostahili haswa wakati huu wa siasa. Kisha kilele ni kuanzia saa 7 ambapo tuna taarifa za NTV adhuhuri. Bas, karibu sasa kwenye NTV Sasa. Mie ni Nuru Abdulaziz.
Namna mwenzako hapa Nuru ni Nicholas Wambua. Mtazamaji, tutakuwa nayo kuanzia sasa saa 6 ikiwa ni sasa hivi hadi mwendo wa saa 8 ambapo tutakuletea taarifa za kina kutoka pembe mbalimbali. Kisha baadaye kwenye jukwaa hili tutakuwa na wageni wawili ambao tutakuwa tunachanganua masuala ya siasa leo, tukiangazia swala la viongozi wa dini na uhusiano na siasa. Mtazamaji, je, jukumu lao ni lipi katika ulingo wa siasa, hasa katika siasa hizi za mwaka 2022? Lakini kuna mengi ambayo tumekuandalia. Hebu tuangazie kwanza kabisa mtazamaji, ni mambo yapi ambayo tunayatarajia katika taarifa zetu za kwanza. Na kwanza kabisa mtazamaji, ni kuhusiana na lalama za wagombea wa uchaguzi. Bila shaka hapa wakisema kwamba wanalalama kwa tume IEBC. Tume hiyo imeunda jopo la watu ambao wanasikiza kesi hizi wakiwa wagombea mbalimbali. Mtazamaji, tunamwona Jimmy Wanjigi yupo. Kunazo lalama dhidi ya anayewania kiti cha gavana katika kaunti ya Nairobi, Bwana Johnson Sakaja. Baadhi ya watu ambao wamejitokeza bila shaka kutoa lalama zao kuhusiana na ugombea wake katika mwaka wa 2022 mwezi Agosti. Na vile vile Nuru, kuna
Naam, kuna mambo mengi ambayo tunakuandalia hii leo. Pia kuna ufunguzi wa maabara ya uchunguzi kule DCI. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufungua maabara hayo. Kumbuka kwamba ni maabara ya kisasa kule DCI na ambayo itawasaidia wahusika kutambuliwa kwa haraka na pia itasaidia au itaharakisha kazi ya wapelelezi wa DCI.
bila shaka vile vile katika ulingo wa siasa Nuru, ni kwamba siku ya leo Raila Odinga, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya, atakuwa anaelekea katika kaunti ya Kisii ambapo anatarajiwa kuuza sera na manifesto yake ambayo tayari ameizindua katika kaunti ya Kisii, ambapo anaungwaji mkono mkubwa sana yeye pamoja na viongozi wengine, mgombea mwenza wake Martha Karua na viongozi wengine katika muungano wa Azimio One Kenya. Tutakuwa tunasubiri tusikie wana yapi ya kusema na ahadi zao kwa wananchi sasa kutoka maeneo hayo wakati ambapo anatafuta uungwaji mkono wao.
Na pia tunaelekea kule Nakuru ambapo kuna mwanafunzi ambaye amepigwa risasi kimakosa tu. Inasemekana, inadaiwa kwamba ni afisa wa polisi ambaye alikuwa akifitua risasi hiyo, ambapo ilimpata mwanafunzi huyo msichana wa miaka 17, na maandamano hayo yamekuwa yakiendelea. Nina mwanahabari wetu kule ambaye atakuwa anatujuza tu baadaye kuhusiana na hali ilivyo kwa sasa.
Na bila shaka mtazamaji, tumekuuliza kwenye mtandao wa Twitter pale, je, unahisi jukumu la viongozi wa dini katika uchaguzi huu ni lipi? Hebu tuma majibu yako kwenye @NicholasWambua_, @Nuru_Abdulaziz na vile vile hashtag ikiwa ni NTV. Sasa swali letu ni je, unahisi jukumu la viongozi wa dini katika swala hili la uchaguzi mkuu ni lipi, hasa katika uchaguzi wa mwaka huu? Naam.
Na mtazamaji, kumbuka kwamba endelea kuwasiliana nasi. Tutakuwa tunaangazia mambo mengi, tuna wanahabari wetu katika maeneo tofauti tofauti. Kumbuka kwamba kuna mengi ambayo tumeangazia, tukiangazia lalama la mgombea urais wa wagombea tofauti tofauti kuhusiana na ufunguzi wa maabara. Kumbuka kwamba rais, naelezwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta anaelekea kule tu, atakuwa anafungua hali. Kumbuka kwamba kuna viongozi ambao tayari wamefika huko. Na sasa mtazamaji, tukiangazia mada yetu ya leo, ni siku ya Jumatatu tu ambayo tunaangazia masuala ya sera, siasa na manifesto. Mwenzangu Nick Wambua atakuwa anazungumza na wageni ambao tayari washafika katika studio na watakuwa wanaweza kuchanganua swala hili. Kumbuka kwamba tunaangazia swala la viongozi wa kidini haswa katika siasa, mtazamaji, na kupeleka kule moja kwa moja kwa Nick ambaye atakuwa anazungumza kama nilivyokueleza, ana wageni ambaye atakufahamisha tu ni kina nani ili waweze kuchambua zaidi swala hili. Na kumbuka nipo hapa tu kuangalia maoni yenu, tutaweza kuwasilisha hapa. Naam Nick, kazi kwako.
Asante sana Nuru, na bila shaka mtazamaji, kama ilivyokuahidi ni kwamba siku ya leo tuna jopo letu kuzungumzia maswala ya siasa, hasa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 na sauti na mtazamo wa viongozi wa dini katika uchaguzi huu mkuu. Siku ya leo naye upande wangu wa kushoto Bwana Nelson Makanda, mtazamaji, ambaye ndiye katibu mkuu wa EAK, yani Evangelical Alliance of Kenya, bila shaka kuzungumzia swala hili kwa kina, na vile vile naye upande wangu wa kulia Bwana Sheikh Ibrahim Lethome. Karibuni sana kwenye NTV Sasa.
Nashukuru, asante.
Asante Nick, asante sana.
Naam, na bila shaka viongozi mliojiunga nasi hapa kwa siku ya leo ni mkuu wa viongozi tajika katika jamii na wenye sauti katika jamii. Bila shaka ningependa tuangazie swala hili kwa kina, tufahamu, je, viongozi wa dini, kanisa, misikiti wana jukumu lipi katika uchaguzi wa mwaka 2022? Sheikh, nitaanza nawe, pengine unahisi jukumu lenu kama viongozi wa dini ni lipi?
Kwanza kabisa nafikiri swali lingekuwa je, tuna jukumu sisi katika swala la siasa?
Tuanze hapo basi. Je, mna jukumu?
Nafikiri tuanzie hapo. Jawabu ni kuwa naam, tuna jukumu.
Naam.
Sisi ni washikadau, na sio washikadau tu, bali ni washikadau ambao ni muhimu sana. Kwa hivyo sisi ni kiungo muhimu katika jamii. Jukumu letu ni lipi? Baada ya kukubaliana kuwa tuna jukumu na sisi ni washikadau muhimu kama viongozi wa kidini, jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha nchi hii inaingia katika uchaguzi au tunajiandaa katika uchaguzi. Kipindi hiki cha kujiandaa tunakifanya kwa mujibu wa sheria na kwa amani. Wakati wa uchaguzi wenyewe kuwe na amani, na baada ya uchaguzi kuwe na amani. Na sababu ya kusema hivyo ni kuwa kila kiongozi wa dini anajua jukumu lake la kwanza sio kuhakikisha tu watu wanaishi kama vile Mungu anavyotaka ili waende peponi wakishakufa, lakini wahakikishe wanaishi hapa ulimwenguni vile alivyotaka Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hivyo Nick, uwe mfuasi wa dini yoyote ile. Hakuna dini ambayo inasema kuwe na vurugu. Kwa hivyo jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha hakuna jambo ambalo linavuruga amani katika nchi.
Amani.
Kwa hivyo kuwe na amani na usalama, ndivyo Mungu anavyotaka, na hii ndio sauti ya Mwenyezi Mungu ambayo tunaiwakilisha.
Naam. Bila shaka.
Hilo ndio jukumu letu.
Naam, Bwana Nelson, tumekubaliana kwamba viongozi wa dini wana jukumu katika uchaguzi mkuu, uchaguzi wote ule ambao unafanyika.
Nini?
Je, pengine unahisi jukumu lenu ni nini haswa kama viongozi wa dini?
Mwenzangu ashaashiria kwamba sisi tuna jukumu la kuhimiza amani wakati huu wa uchaguzi.
Naam.
Wale ambao wanawania na viti mbalimbali na wafuasi wao na wananchi wakaweze kutunza amani wakati huu.
Naam.
Nafikiri pia kuna jukumu la hamasisho, kuwahamasisha wananchi, wale ambao ni washiriki wetu na wale ambao hata sio washiriki wetu, kwamba uchaguzi ni jambo la maana katika nchi, kwa sababu Mungu ndio kiongozi wa kwanza, na hawa ambao wanaania kuwa viongozi ni mfano tu wa Mungu, kwa sababu Mungu ni kiongozi.
Naam. Naam.
Na sisi tunapoenda kwenye uchaguzi, basi wananchi wasikae nyumbani. Wale ambao ni vijana wasiseme kwamba mimi sijaona mabadiliko yoyote, ikawa kwamba wanakataa kwenda kuhusika na mambo ya uchaguzi, kupiga kura, kulinda amani, kwa sababu wanaona kwamba hawa wameachwa nje.
Naam.
Sasa sisi tumechukua nafasi kutumia nafasi ambazo Mungu ametupatia kule kwenye sehemu za ibada kuhimiza wananchi wakahusike. So hamasisho ni jambo kubwa sana kati ya majukumu ambayo tunayo.
Naam, bila shaka na tunajitayarishia uchaguzi tayari.
Naam.
Mambo ni tunasema all systems go kwa lugha ya Kimombo.
Naam. Naam.
Tunaona kwamba tume ya IEBC tayari imeidhinisha viongozi wengi katika nafasi ya urais, wagombea wanne tayari wameidhinishwa na tume ya IEBC.
Naam.
Pengine kufikia sasa tunaona kampeni zinafanyika na jukumu kubwa zaidi la viongozi wa dini ni kudumisha amani, kuhimiza amani.
Naam. Naam.
Kufikia sasa pengine kulingana na ile mikutano ya siasa ambayo tunashuhudia, Sheikh, ningependa pengine just pick one or two, mambo mawili matatu hivi kuhusiana na mikutano ya siasa ambayo tumeshuhudia kufikia sasa.
Kweli tumeona kuwa watu wanasiasa wameanza kujipigia debe, kupigia mirengo yao debe, lakini kama viongozi wa kidini kuna baadhi ya mambo ambayo haturidhishi. Na miongoni mwa mambo ambayo haturidhishi ni kuwa Nick, unapotaka wewe kujitangaza, kutangaza sera yako, sijui kwa nini iwe wewe wakati mwingi unautumia kuchambua sera ya mwenzako. Badala ya kutangaza sera yako, Inakuwa wewe unatumia wakati mwingi sana kuchambua sera ya mwenzako.
Naam.
Na sio hilo tu, tunaona kuna matusi pia. Kuna maneno ya matusi mpaka unashindwa, kwani hili neno campaign maana yake ni kutukanana. Mpaka imekuwa ni jambo ambalo ni la kawaida, tunatarajia mrengo huu ukisimama, bila shaka utasikia mashambulizi ya ule upande wa pili.
Naam.
Mrengo ule ukisimama utakuwa ni na mashambulio, na kwa kiasi fulani utaona kuna uchochezi fulani. Kwa hivyo tunaona ndio ni haki za kimsingi za kikatiba na ni jambo ambalo linatarajiwa watu kusimama na kujipigia debe na kujaribu kuvutia kwao. Waswahili wanasema mwamba ngoma huvutia kwake. Ni sawa kabisa. Lakini kidogo jambo ambalo linatamausha na kidogo tungependa kutoa kama tahadhari kwa wale ambao wanagombea viti, wajiepushe na lugha ambazo zinaweza kuwachochea watu, na siasa za matusi nafikiri inafaa tujiepushe nazo, kwa sababu hizi ndizo zinazochochea. Na kwanza ukichukulia kuwa siasa zetu zina ukabila ndani yake.
Naam.
Ukiangalia siasa zetu na mirengo yetu ni ya ukabila ndani yake. Lakini basi tujaribuni, pamoja na kuwa siasa zetu ni za ukabila, tusichochee na tusitukane.
Naam. Bwana Nelson,
Naam.
kama alipoachia Sheikh kuhusiana na hili swala la mikutano ya siasa ambayo imeandaliwa na kama alivyotaja ni kwamba kuna matusi mengi, badala ya viongozi kuuza sera wanaanza kuchambua zile manifesto za wenzao na matamshi ya wenzao ambao wanatoa katika mikutano ya siasa, inakuwa ni kama kutupiana cheche za matusi. Je, pengine katika misingi hiyo nyie kama viongozi wa dini mnaingilia wapi?
Sisi tuna jukumu jinsi nilivyosema pale mwanzo kwamba tuna jukumu la kulinda amani na kuhakikisha kwamba wananchi wanazingatia amani, lakini pia hamasisho.
Naam.
Nafikiri pia jambo ambalo tunalifanya ni kazi yetu ya uchungaji. Hawa ambao ni viongozi ambao wanahusika katika kutafuta viti vya uongozi, wengi wao ni washiriki wetu. Aidha wanaenda kwenye msikiti au wanaenda pale kanisani. Basi sisi kama viongozi wa dini tumeamua kwamba tutawafuatilia hawa viongozi mara ya kwanza kwamba tuna kiongozi ambaye ni wa kanisa ama wa msikiti ambaye anamfuatilia mshiriki wake, kumhimiza kutunza amani anapoenda kwenye mikutano ya kampeni, anapoanza kuuza sera zake, kwamba azingatie sana kusema ni mambo gani, mambo yepi ambayo atayafanya ili kuendeleza taifa la Kenya ama kuendeleza eneo lake ambalo anataka kuliongoza, na sio kuchukua muda mwingi kutupa cheche za matusi na kuwaita vijana kwenye furugu.
Naam.
Basi sisi tuna wachungaji ambao wanafanya hayo mambo kule kwenye Evangelical Alliance of Kenya.
Naam.
Tumeweka viongozi katika nyadhifa ya uraisi, wale viongozi ambao wanakimbilia kuwa viongozi kama rais. Sisi tuna wachungaji ambao wanafuatilia.
Naam.
Kuna mmoja tu peke yake ambaye ametupatia cheche kidogo, lakini wale wengine watatu sisi tunajua ni nani ambaye anawaongelesha pale kwenye governor, pale kwenye eneo la bunge na pale kwenye MCA. Sisi tumehamasisha wachungaji wetu kwamba huyu ni mshiriki wako, akienda kule nje na akaanza kuleta cheche za matusi na kufanya watu waanze kupigana, wewe kama mchungaji pia umekosea. Basi fuatilia huyu mtu, omba naye, muhimize atunze amani. Hiyo ni jambo ambalo tumezingatia. Na huku kwingine pia washiriki, kwa sababu hawa vijana ambao wanatumika kwa kufanya bugdha kwenye mikutano, wengi wao ni washiriki wa makanisa au misikiti au mama zao ama baba zao au ndugu zao wanakuja kwenye dini.
Naam.
Basi sisi tunawahimiza hawa, please, tafadhali ongea na hawa vijana ambao huenda ni kijana yako, huenda ni kaka yako, huenda ni ndugu yako au ni mume wako, watunze amani, kwa sababu huko nje kuna vita, na kama kuna vita mtu huenda atakutana na risasi ya polisi, kwa sababu sasa watu wakienda huko nje wametusiana, wamebeba silaha na wakutane na mkono wa sheria, jamii ndio itakayoumia.
Naam. Naam.
Sasa sisi tunawahimiza. Na wacha nikwambie jambo moja lilipofanyika pale Mwaka wa 2017 kulikuwa na vijana walivamia hoteli moja pale Kisumu kwa sababu kulikuwa na mkutano ya mama, akina mama Interfaith Women of Faith.
Naam.
Walikuwa wanakutana pale ili wakafanye mbinu ya kwenda kufanya mikutano ya amani kwenye maeneo yao wanakotoka.
Naam.
Basi vijana wakaambiwa kwamba ingieni pale kwenye hoteli, wale akina mama wanauza vitambulisho, kwamba ile kura ambayo ilikuwa ya kurudiwa wakaweze kununua vitambulisho ili hawa akina mama wasiweze kupiga kura. Basi vijana wakaingia pale kwenye hoteli, wakavurusha vitu, wakaleta vurumai, wakapiga akina mama wengine, wakararua vitabu, wakaangusha vitu.
Naam.
Basi hizi kamera zilikuwa zinawatizama.
Mm.
Wale vijana walishikwa. Napoongea nawe hivi sasa, hawa vijana wengine wao wangali remand.
Mhm.
Licha ya kwamba tulikuwa na ule mkono wa buriani, mkono wa heri kati ya Rais Uhuru na Mheshimiwa Raila Odinga.
Naam.
Wale vijana ambao walikuwa ni wafasi wa Raila Odinga, ambao walikuwa wanarusha mawe, waliingia pale kwenye hoteli ambayo mimi nilikuwa kama mkurugenzi.
Mm. Mm.
Wale vijana wangali remand mpaka siku hii.
Kwa sababu sheria ni sheria, uwe rais uwe mpinzani.
Sheria ni sheria.
Naam.
Yes, sheria ni sheria.
Na bila shaka hebu kidogo, maanake hilo ni swala ambalo tulikuwa tunaliangazia kwa kina zaidi, hasa kutumika kwa vijana kuzua vurugu.
Yeah.
Lakini pengine upande wako Bwana Nelson, kuhusiana na hili swala la wanasiasa kupiga kampeni kwenye maabudu,
Pale pa ibada.
Sehemu za ibada,
mahali pa kuabudu kule katika makanisa, misikiti, kufikia sasa pengine hilo jambo mmeweza kuliangazia ipasavyo pengine?
Hilo jambo ni ngumu sana kwa sababu kila kiongozi wa eneo la ibada ako na autonomy, sijui autonomy nini kwa Kiswahili.
Mm. Mm.
uhuru na mamlaka.
Ako na mamlaka.
Naam.
Ako na mamlaka yake.
Mhm.
Unapoingia pale, hiyo ni eneo lake na yeye ana mamlaka yake.
Mm.
Kitu ambacho sisi tumefanya ni kuwahimiza na kuwafundisha kwamba nyinyi, haya mamlaka ni ya kuongoza watu kwenda kwa Mungu, kuabudu, sio mamlaka ya kufanya madhabahu yawe ni pahali ya kupiga siasa za matusi, siasa mbaya.
Mhm. Naam.
Huenda kiongozi amekuja kanisa kwa mara ya kwanza, ni vema asalimie, akafanye kwa mkoa wa watu, lakini kutumia nafasi hiyo kama nafasi ya kusema oh, unajua huyu sheikh ni mbaya, sijui nini nini, hayo ni mambo ambayo hayafai.
Naam. Mhm. Mhm.
Sisi tumewafundisha viongozi wa makanisa wetu, tumewafundisha na tumekuwa na mikutano mingi sana na kufanya hayo mambo, lakini kuna wale ambao wanatilia maanani, lakini kuna wale wengine ambao wanaona kana kwamba wanaachilia nafasi zao, lakini kuna viongozi wengi.
Mm. Naam. Mm. Mhm. Mhm.
Nafikiri wewe uliona pale Bwana Wambua, mwezi mmoja ama miezi miwili iliyopita pale Meru, mchungaji wetu mmoja, askofu wa kanisa la Sitam, Kalisto Dede, ambaye alishikilia haya mambo, alimsimamisha kiongozi fulani kule Meru, akamwambia hapana, huwezi tumia madhabahu kwa njia kama hiyo, na ilikuwa kwa hali ya heshima.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mm. Mhm. Naam. Mm.
Nafikiri viongozi wetu wanaweza kufanya hayo mambo wakijitolea kwamba wakijua kwamba watu wamekuja kwenye ibada, wanataka kuhimizwa mioyo yao na roho zao, na wanataka kuongozwa kwa Mungu.
Mhm. Naam. Mm. Naam.
Lakini kuna wale ambao ni wachache, sio wengi sana, na sisi tunasikitika hilo jambo.
Naam.
Naam, naam,
Ni wapi ambapo tuchore hiyo line ama tuweke hizo tofauti kwamba ni wakati wa kuabudu na ni wakati wa siasa, wakati hasa wakati ambapo hawa wanasiasa wanaingia katika sehemu za kuabudu pengine?
naam, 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 naam. Kwanza kabisa nitaongeza lile ambalo alizungumzia mwenzangu Daktari Makanda.
Mhm. Naam.
Wote hawa wanasiasa kwa njia moja ama nyingine ni wafuasi wa dini, dini hii ama ile.
Mm. Naam.
Kwa hivyo atakuja katika sehemu ya ibada na hatuwezi kuwazuia, bali tunawahimiza sana waje katika sehemu za ibada ili waweze kupata mwongozo wa kimungu wa kiroho, na utasaidia sana.
Mhm. Bila shaka. Mm.
Lakini sasa ni lazima tuchore mstari. Kwa mfano, amezungumzia habari ya kanisa na mikakati ambayo imechukuliwa na tunaunga mkono sana, kwa sababu tuko pamoja katika tunasema kuna ile halmashauri inayotuleta sote pamoja kama viongozi wa kidini.
Mm. Mm. Naam.
Sisi katika msikiti, kwa sababu ya hali ya ibada katika msikiti inakuwa ni vigumu sana kwa kiongozi wa kisiasa kuzungumza, na ndio sababu utaona hilo si tatizo kubwa sana kwetu sisi kama Waislamu, kwa sababu ya nidhamu iliyoko ndani ya msikiti.
Naam. Mhm.
Hiyo hatuna hilo tatizo.
Naam.
Tatizo lipo sasa katika kutumia jukwaa lile la msikiti kuzungumzia siasa, kwa sababu mimi hilo jukwaa ninalo kila Ijumaa. Mimi ninatoka msikiti mkubwa Kenya nzima, Jamia Mosque hapa.
Naam.
Wakati mwingine ninapewa pale jukwaa kuzungumza. Sasa ninaweza kuzungumzia pale siasa ambayo inaweza kuwa inaelemea mrengo mmoja ama mwingine.
Upande mmoja, naam.
Tumechukua mikakati gani? Sisi tumetangaza, mfano nakupa Jamia Mosque, tumetangaza tangu mwanzo jukwaa la msikiti halitatumiwa kumpigia kiongozi yoyote wa kisiasa au mrengo wote, kwa sababu ukisimama pale walioko mbele yako wanakusikiza wale waumini ni wa mirengo yote.
Mirengo tofauti.
Sasa ukija hapa upigie debe mrengo moja na wale wa mrengo mwingine utaanza kukosana.
Mtaanza kukosana.
Kwa hivyo tunasema nini? Na pia hatusemi hatutazungumzia siasa, tutazungumzia siasa, lakini kivipi?
Naam.
Bila kupigia debe upande huu ama ule. Kwanza tutatangaza amani, na sisi tumeamua kama Jamia Mosque, wiki iliyopita tulikuwa na mkutano na imeamuliwa kuanzia Ijumaa hii inayokuja hadi tutakapopiga kura, kila Ijumaa katika hotuba ya Ijumaa ambayo ndio hotuba kubwa kila wiki, lazima tuzungumzie amani.
Naam. Naam.
Lazima tuzungumzie mpaka tutakapoingia katika uchaguzi, na baada ya uchaguzi tutaendelea na hilo.
Naam.
Pili, hakuna kuruhusu mtu yeyote azungumzie siasa za mrengo huu ama ule. Tutawahimiza watu, ni haki yako ya kimsingi ya kikatiba kuchagua kiongozi unamtaka.
Naam.
Piga kura kwa amani, kisha chagua kiongozi mwenye sifa za kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiangalia tatizo letu kubwa sana, viongozi hivi sasa niko wanatoa ahadi nyingi sana.
Naam. Naam. Bila shaka.
Ukisikiza ahadi zinazotolewa unajiambia, na ndugu yangu Makanda anajua, hizi ahadi zikitimizwa Kenya tutaishi vizuri sana.
Nzuri sana.
Oh, tutakuwa watu.
Unaona?
Sheikh, shikilia hapo kidogo, shikilia hapo kidogo. Bila shaka kwa kimombo nasema kwamba ni setting context.
Naam.
Na nadhani kwamba sasa sote tumeelewana kwamba tunazungumzia swala hili kwa kina.
Naam.
Kwa mwanzo tumeingia kwenye kanisa na kuelewa jukumu la kanisa katika masuala ya siasa, lakini muda si mrefu tutakuwa narudi tuzungumzie sasa jukumu la kanisa ama madhehebu na misikiti, tuzungumzie dini zote katika kuandaa uchaguzi mkuu na kuhakikisha kwamba kuna amani, masuala ambayo yanahitajika kama viongozi wa dini nyie kufanya katika uchaguzi huu na vile vile matayarisho.
Naam. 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 Naam.
Hivyo basi naomba kwanza tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu tutakuwa narudi tuangazie swala hili kwa kina na vile vile tuzungumze na baadhi ya wanahabari ambao wako katika sehemu mbalimbali kujua waliko kunani na ni mambo yapi ambayo yanajitokeza asubuhi ama adhuhuri ya leo. Mtazamaji, bila shaka naomba usibanduke, manake kuna mengi sana ambayo tumekuandalia.
The Kenya Academy of Sports cordially invites you to the second annual International Sports Conference to be held at the Safari Park Hotel from the 15th to the 17th of June 2022 under the theme Investing in Sports Talent Development for Sustainable Elite Performance. Visit www.kas.or.ke/KAS Conference 2022.
Our slogan is Kenya Kwanza. It is Kenya first, positions later.
Politicians will promise you anything. Musalia goes into Kenya Kwisha and he doesn't say that he's going to get 30% government.
He called us Kenya Kwisha.
Kwisha.
I call them Wakuzimia.
This was a team that used to be called the Sky Team. And these guys were rolling in money. Now, all of a sudden, they are bottom up.
It was deep state.
Brother here is represents them. He can tell you the other members.
I think,
Okay, I don't know, hang on.
So
I have to finish this point.
no, James, let's be very clear.
Yes.
Deep State is the National Security Advisory Council. It is called NSAC. The deputy president sits on that one.
South African coal miners such as this one are benefiting from record coal prices as well as a significant rise in orders from European countries, eager to plug the gap left behind by Russia.
You import 90% of the milk we consume. The milk that is in the formal market is coming from importation. For For us, the milk collection was described as not possible, and we've done it.
Le personnage qui me ressemble
The character that's the closest to me? Well, it's Akissi, because Akissi is really made up of my own childhood experiences.
et toutes les bêtises,
All the naughty things she gets up to, I did them too. Akissi is me.
c'est moi.
Almost 250,000 people die on the road in Africa each year. Follow these safe steps and help save lives. Drivers and passengers must always wear a seatbelt. Ensure children are safely fastened and keep small children out of the front seat. So when you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. We all have a role to play in road safety. Together, let's make Africa's road safer.
The Nation Media Group, in partnership with KenGen, welcomes you to the first ever Sustainable Energy Conference in Kenya on the 16th and 17th of June at KenGen's Olkaria Geothermal Fields in Naivasha. It will convene stakeholders in the energy industry under the theme Renewable Energy for Sustainable Development. Tickets available on kenyabuzz.com.
Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Iwapo unajiunga nasi unatazama NTV Sasa, na hii leo ni masuala ya sera, siasa na manifesto. Tunaangazia jukumu la viongozi wa kidini kwenye uchaguzi mkuu, na tulikuwa tumekuuliza swali, je, unadhani jukumu la viongozi wa kidini kwenye uchaguzi mkuu ni lipi? Kuna baadhi ambao tayari wamechangamkia. Nelly Ogota anasema viongozi wa kidini wana jukumu la kuhakikisha vijana wanaelewa umuhimu wa amani nchini. Moses Let anasema viongozi wenyewe mara nyingi wanazozana kivyao, sasa watasaidia kwa njia gani? Abdurrahman Omar anasema watumie fursa wanayo pale kanisani na misikitini kuwafahamisha watu kuhusu umuhimu wa kuchagua viongozi wazuri wenye nia ya kuwahudumia Wakenya kikamilifu. Naye David Ombuni anasema wanatafuta tu pesa, hawana jukumu hawa. Sijui kama ni kweli, viongozi watatuambia. Na kukumbusha tu kuhusiana na swali la leo ili uweze kuwasiliana nasi na kutupa maoni yako. Je, unadhani jukumu la viongozi wa kidini kwenye uchaguzi mkuu ni lipi? Wasiliana nasi @Nuru_Abdul Aziz, @NicholasWambua_. Naam, kuna Salim Wellington anasema jukumu lao ni kutuongoza katika maombi kwa niaba ya taifa hili. Naye huyu anaitwaje? Rahim anasema viongozi wenyewe bado wanazozana, itakuwaje kutusaidia sisi haswa vijana? Naona kuna wawili ambao wanazungumzia swala la viongozi kuzozana pia. Naam, labda watachangamkia swala hilo kwanza kabla ya kuendelea, Nick.
Asante sana Nuru. Bila shaka sauti za Wakenya naona kwenye mtandao wengi wanazungumza, lakini tutakuwa nasoma jumbe zao hapo baadaye tuweze kubaini na kujua wanasemaje kuhusiana na swala hili, jukumu la viongozi wa dini katika uchaguzi mkuu, hasa uchaguzi huu wa mwaka 2022 mwezi Agosti tarehe 9. Ni chini ya siku 60 ambazo zimesalia tuelekee debeni. Ndani ya studio Nelson Makanda ambaye ni katibu mkuu wa EAK Evangelical Alliance of Kenya pamoja na Sheikh Ibrahim Lethome, hapa tukizungumzia kwa kina zaidi swala hili la maandalizi ya uchaguzi kwa mtazamo wa viongozi wa kidini. Sheikh, nilikuwa nimekwama kwako kidogo na ulikuwa unazungumzia manifesto ambazo wanatoa wanasiasa na iwapo atazitimiza kwanza.
Naam. Naam. Naam, nilikuwa nazungumzia kuhusu jukumu letu pale msikitini ama katika sehemu za ibada.
Naam. Naam.
Tunawahimiza pia wale washirika wetu ama wanaokuja pale kufanya ibada wajaribu kuchagua watu ambao ni wachaji Mungu.
Naam.
Na nikazungumzia habari ya ahadi. Wajua, nafikiri pia katika Ukristo labda na Makanda atatuambia mtu akitoa ahadi utaulizwa na ile ahadi. Sisi tunaambiwa katika Qur'ani, Innal ahda kana mas'ula, ahadi utaulizwa na Mwenyezi Mungu.
Mm. Naam.
Ndio nikasema pale, tukichagua watu ambao ni wachaji Mungu wataogopa kutoa ahadi za uongo, na ahadi watakazozitoa watazitimiza.
Mhm.
Kwa hivyo jukumu letu pia ni kuhakikisha tunawahimiza na kuwahamasisha hawa viongozi wa kisiasa, ogopeni Mwenyezi Mungu, msitoe ahadi ambazo mnajua hamwezi kutekeleza au ahadi za uongo, kwa sababu kwanza mtaulizwa na Mwenyezi Mungu, kwa nini mnadanganya?
Naam. Mhm.
Pili, inaleta pia ile hali ya watu kutamaushwa, kwa sababu imekuwa huo ndio mfumo. Kwa hivyo hasa vijana wadogo wanakwambia, watu kama wa makamu yenu, umri wenu, wanasema kila mwaka tunapiga kura, hatuoni tofauti, tuliahidiwa lakini hatuoni zile ahadi.
Naam.
Inatamausha watu. Ndio tunasema kwa kizungu kuna voter apathy, watu kuchoshwa na mambo ya kukipiga kura.
Mhm.
Kwa hivyo pia ni jukumu letu kuambia viongozi wa kidini, nyinyi pia ni waja wa Mwenyezi Mungu na nyinyi pia ni waumini, ogopeni Mwenyezi Mungu katika kutoa hizi ahadi.
Mhm.
Kwa hivyo hizo manifesto ambazo nasikia wengine wanasema, nimesikia kiongozi mmoja akisema nimeikalia yangu mwaka mzima ama zaidi ya mwaka mzima.
Mhm.
Bila shaka wamekaa chini na wataalamu wao wameandika.
Naam.
Isiwe tu ni kishawishi cha kuwashawishi wale wapiga kura, lakini haiwezi kutimizwa.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo hizo manifesto zao, na namfurahia ndugu yangu ameniambia hapa nje ya kamera kuwa wao wameziandika na watawauliza baada, na hivyo ndio inavyofaa accountability, uwajibikaji.
Accountability. Naam. Aha.
Naam.
Nelson, manake sasa tunapoingia kwenye msimu wa siasa, manifesto tutaziona kutoka kwa viongozi mbalimbali. Zungumzia magavana, MCAs, wawakilishi wadi wale, zungumzia mwaniaji wa urais ama wagombea urais. Je, kufikia sasa pengine nyie kama viongozi wa dini mnaangalia hili, pengine kuna elimu ambayo mnatoa kwa wafuasi wenu katika makanisa pengine kwa mfano kuweza kuelimisha kuhusiana na viongozi ambao wanafaa kuchaguliwa kutokana na ahadi zao?
Unajua ahadi ni jambo kubwa sana, kwa sababu ukiweka ahadi ni vema utimize.
Naam. Bila shaka.
Sisi kwenye Evangelical Alliance of Kenya tulikuwa na kikao na tukaweza kuwapata viongozi ambao wako kwenye tiketi ya urais.
Mhm. Naam. Mhm.
Wawili walikuja, bado tunawatafuta wengine wawili.
Mhm.
Wale wawili waliokuja walituzungumzia juu ya mambo ya uongozi na kushika sheria, wakatuzungumzia juu ya mambo ya uchumi, wakatuzungumzia juu ya mambo ya huduma za kijamii, service delivery, na wakatuzungumzia juu ya mambo ya uhusiano wa serikali na miradi ya madhehebu mbalimbali, dini mbalimbali, kama vile shule, mahospitali, kwa sababu sisi ni waegezaji kwenye mahospitali, mashule katika nchi hii.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Basi wakatoa ahadi. So jambo lenye sisi tulilifanya, tumeandika chini hizo ahadi walizosema, kwa sababu tulikuwa tumewauliza watupatie maandishi ili kwamba tukaweze kuwafuatilia.
Mhm.
Basi tumeandika zile ahadi chini. Sasa hivi tuko kwenye harakati ya kwenda kuwatafuta, kuambia haya ndiyo mambo uliyotuambia, na kili ya yale mambo uliyoyasema yenye kwenye karatasi na pia yamo kwenye mtandao, sauti yako na mambo yenye umesema.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Hakikisha kwamba haya ndiyo mambo umeahidi utayafanya.
Mhm.
Je, sisi twaweza kufuatilia haya mambo baada ya uchaguzi, tuone ni yepi unayatimiza?
Mhm.
Kwa sababu pale mwaka wa 2013 kijana yangu alikuwa na miaka 4. Akasikia kwamba tarakilishi, watoto watapata tarakilishi.
Mm.
Huyo kijana sasa hivi ako Starehe Boys Form 1.
Eh. Mm.
Hakupata tarakilishi.
Naam.
Na alikuwa ananiuliza, dadi, ile tarakilishi ilikuwa namna gani?
Mm.
Nikamwambia wewe usijali, mimi nimekununulia tarakilishi.
Mm.
Sasa hamna shida. Lakini kuna watoto ambao walienda shule wakitazamia kupata tarakilishi.
Naam. Mm.
Mpaka sasa hivi kijana akaenda class 1 akamaliza. Saa hizi ako form 1, ile ahadi haijatimizwa.
Mm.
So sio vema kwamba viongozi wetu watoe ahadi ambazo watoto wetu watasikiza na wajue kwamba viongozi hawezi kuaminiwa.
Naam.
Sasa huyu kijana anajua kwamba wanasiasa hawezi sadiki mambo yao.
Naam.
Hilo sio jambo nzuri, kwa sababu sasa tutakuwa tunaongoza jamii gani kama hiyo ambayo watoto wanaozaliwa na kukua wanajua kwamba viongozi wa kisiasa ambao ni viongozi wa kitaifa, huwezi shika ahadi zao.
Mm. Naam.
Sasa sisi kama kanisa tumesema sio vema, afadhali uwe na ahadi chache ambazo utatimiza, kwa sababu tunajua kwamba kutimiza hizi ahadi utahitaji fedha ambazo ni ushuru wa Wakenya.
Naam. Mm.
Sasa huwezi ahidi mtu ukitumia mfuko wetu na hujui kwamba mfuko wetu una hizo fedha.
Nelson, najua unazungumzia ahadi chache ambazo unaweza kutimiza. Na nafikiria nikilinganisha na ahadi ambazo kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga ambazo ametoa, kuna zile 10 pointers ambazo amezitoa nzuri tu,
Naam.
Yes.
kama ulivyotaja Sheikh, kwa mazungumzo, ahadi nzuri sana.
Naam.
Lakini Nelson, upande mwingine wa Wajackoyah yupo ana ahadi chache ambazo hebu zungumzia ahadi za Wajackoyah, ni chache kama ulivyotaja, lakini kwa manufaa ya uchaguzi huu.
Unajua zingine chache kwa sababu zile za Wajackoyah zile zinatia wasiwasi sana.
Kuna kufuga nyoka, kuna upanzi wa bangi.
Unajua nini, katika nchi hii tarehe 26 mwezi huu ni siku ya kimataifa ya vita dhidi ya madawa ya kulevya.
Naam.
Na sasa vile huyu mwaniaji wa urais anavyoongea ni kana kwamba yeye hajajua madhara ambayo madawa ya kulevya yameleta kwenye jamii. Mimi niko na marafiki zangu ambao watoto wao wamepotelea ndani ya madawa na wamekuwa watu bure kabisa.
Lakini bangi imeorodheshwa kama dawa za kulevya?
Bangi ni dawa ya kulevya. Katika penal code, wewe ukipatikana na bangi katika nchi hii utafungwa miaka 7.
Naam.
Japo WHO hawajaweka kama kwa ile orodha, ni sawa?
Hawajaiweka, lakini wewe unajua hapa nchini lazima kwanza yeye angesema mimi nitabadilisha penal code.
Naam.
Naam.
Yes, ama nitabadilisha sheria.
Naam.
Aha.
Kwa sababu sasa anapoongea hivyo vijana kule nje wanaanza kusema unajua nini, unajua nini, oh, kumbe bangi ni sawa. Lakini yeye siku hii akipatikana na bangi, hata kama ni kijiti kimoja, yeye ataenda ndani kwa miaka 7.
Aha. Sheikh, unipate usema wako kuhusiana na hili. Ahadi chache?
Naam. Kwanza tunasema hivi, ni vizuri kutoa ahadi, lakini pia hizi ahadi uangalie unazitoa wapi, katika nchi gani?
Wapi?
Naam.
Kwa sababu kwanza tuna mfumo wa sheria sisi. Tunaongozwa na sheria ya nchi na maadili ya nchi. Na ndio sababu unaona kuna baadhi ya mambo ambayo yanakubalika nchi zingine hayakubaliki hapa Kenya kwa sababu ya sheria zetu na mila zetu na tamaduni zetu.
Hapa nchini, naam.
Kwa mfano, ndoa za jinsia moja zimekubalika kwingine, lakini hapa kwetu ni kinyume cha maadili,
Hapa.
Naam.
kinyume cha dini na kinyume na sheria yetu. Bangi nchi zingine labda ni mmea tu kama mimea mingine, na labda inahimizwa watu waweze kuipanda na kuitumia. Lakini tulivyo hivi sasa, kama alivyosema mwenzangu hapa, kulingana na sheria ya Kenya, Nick, ni haramu kutumia bangi, kupanda bangi ni kinyume cha sheria yetu. Unajua, ameniletea matatizo mpaka nyumbani kwangu kwa vijana. Wanaanza kuniuliza, mzee, siku zote mnapiga marufuku. Sasa sisi tunaona hapa kuna mtu amekuja na anaitukuza hii bangi na anaonyesha vile, kwanza hesabu, umeona vile Nelson, zimepigwa hesabu na
Manifesto.
Nimeona hesabu.
mabilioni ya mapesa ambayo tutakaopata.
Mm.
Ametuletea sisi ambao tuna vijana ambao wanakuwa hivi sasa, wametuletea shida kubwa sana.
Mm. Naam.
Hata misikitini inabidi sasa tuanze kuwazungumzia vijana. La, kwa sababu kwanza ni kinyume na dini, kinyume na sheria ya nchi na maadili yetu kama nchi, na tunajua madhara ambayo yametokana na bangi.
Mm. Naam. Mhm. Mhm.
Mimi nazungumzia habari ya vijana ambao imebidi niwafungie kwangu kuweza kuwarekebisha tabia kwa muda wa mwaka mzima, watoto ambao walifaulu katika mitihani yao, lakini wamekuwa kama vile tunavyosema cabbages kwa sababu ya bangi.
Mm. Mhm.
Kisha mtu aje hapa aseme kitu cha kwanza sio kutafuta ajira, kitu cha kwanza sio kupigana na umaskini au kuhakikisha bei ya bidhaa imekwenda chini.
Mhm. Mm.
Kitu ya kwanza mimi nitahalalisha bangi.
Naam.
Allah, tuko katika nchi gani hiyo? Kwa hivyo manifesto ziwe zinakubaliana na maadili yetu na zinakubaliana na sheria ya nchi.
Mm. Mhm. Naam.
Kwanza hiyo tunaikataa.
Aha.
Mimi naikatalia hapa hapa hiyo.
Aha. Ni sawa. Hizi ni manifesto za watu mbalimbali ambao sasa wananchi wataziangalia na kama mnavyosema wapige udadisi wao, Wapige picha waangalie kama kweli zinafaa ama hazifai katika uchaguzi mkuu.
Na mitaani sasa inazungumziwa sana hiyo, kwanza baina ya vijana Makandi, inazungumziwa na vijana.
Naam. Mtaani. Naam.
Jana nilikuwa SGR namsubiri mtu aje, nawasikia vijana wanabishana, wanasema sisi tutamuunga mkono huyu kwa sababu anatuhalalishia kile ambacho polisi siku zote wanatusumbua na hii.
Mm. Mm.
Lakini Sheikh, wewe ni mwanasheria, mbona mtu kama huyu anaruhusiwa kuwa mwaniaji wa kiti cha urais?
Naam.
Na mambo ambayo ni kama kusema kwamba mimi nitahalalisha biashara haramu katika nchi.
Naam. Naam, naam.
I mean, katika maadili basi inaonekana kwamba mtu kama huyo asingeliruhusiwa, lakini kuna wale watu wazuri ambao I mean, ukiangalia mada yao, ukiangalia manifesto zao, kwa ile list ya watu 40,
Naam. Unajua kisheria hatuwezi kumshika tuseme amevunja sheria yote,
mimi nimeshangaa sana.
Mm.
lakini huyu yeye amesema mimi nitahalalisha, ina maana nitakuja kubadilisha sheria.
Mhm. Sheikh, kuna mtazamo mmoja ambaye anaambiwa kwamba anapiga simu tayari kuchangia kwenye mada yetu ya siku ya leo. Magi kutoka Kabatia, hebu toa mchango wako kwenye NTV Sasa tukusikie.
Habari yako?
Salama sana, karibu.
Nasalamia wageni.
Asante Maggie.
Wamesalimika?
Ya sasa mimi kile ningetaka kusema, ahadi tumepewa mara nyingi sana tangu Kenya ianze kujitawala, na hizi ahadi hatuoni Kenya ikibadilishwa.
Aha. Naam. Mhm.
Ile ni ahadi si za kutengeneza, ni za kuongeza matatizo.
Aha, kivipi?
Kwa sababu niseme hivyo, katika taifa la Kenya hili haistahili sasa kuwa na mtu anajiita squatter katika nchi yake ambayo anaishi ndani.
Naam. Mhm.
Haitakikani wakati huu mtu katika taifa la Kenya na njaa inamzungua sana na anaishi katika taifa la Kenya.
Naam.
Ukienda kama Turkana huko unaona watu wetu wanateseka sana, na tunapatiwa ahadi za kutengeneza taifa la Kenya.
Mhm. Naam.
Turkana kuna mafuta ambayo ingetolewa, inasafishwa crude oil, inaenda Mombasa na inauzwa nje za nje na inaleta pesa katika taifa la Kenya.
Mhm.
Leo hii haistahili katika taifa la Kenya liwe linatengeneza madeni ambayo yanafinya watu katika taifa la Kenya.
Mhm.
Taifa la Kenya tumeumia sana ndugu yangu, tumeumia, tumeteseka, na tunataka yule atakayeshika kuongoza hili taifa aangalie, aone wamasikini wako wengi sana, na hao watu wa chini wanateseka, wanashinda sana.
Aha. Magi.
Haya, tukirudi kwa mambo ya Jakoyo. Jakoyo hii mchezo anafanyia wapi? Basi unaona ule mtu wa Kilema ameua mama yake akaenda kuzika. Sasa bali ni nzuri kweli, huyu ni mchezo anafanyia Wakenya hii.
Mm. Naam.
Asante.
Asante sana Magi, na pengine una swali kama kwa viongozi wa dini hawa?
Sasa viongozi wa dini, kila mimi ningeliwaambia viongozi wa dini tangu hapo zamani, nchi ilipokuwa ikiharibika, wakinanga Musa, wakinanga Abrahamu, wakinanga Daudi, walikuwa unakuja wanapiga chini magoti, wanafunga na wanaombea nchi, na Mungu anasikia maombi, namna alisikia maombi ya wana wa Israeli na anarudia ile nchi.
Mm. Naam. Mhm. Naam.
Lakini leo hii watu wetu hata wa kanisa wamerudi kwa wanasiasa, wanataka namwambia kuja huku, akishapatiwa sukari hakuna maombi.
Mhm.
Sasa ndio naona hii mambo inafanyika saa hii.
Naam. Asante, asante. Asante sana Magi kutoka Kabatia. Nitaanza nawe Nelson, pengine umjibu Magi kisha tukimalizia malizia dakika mbili tafadhali.
I think Maggie amesema kwamba ni vema tutoe ahadi ambazo hazitatuletea shida, na hilo ni jambo ambalo sisi tumelizungumzia kwamba tutoe ahadi ambazo tuwaweza kuzitimiza.
Mhm. Naam.
Lakini amesema kwamba tunapotoa ahadi tuangalie, tutilie maanani ahadi ambazo zinasaidia maisha kuwa bora.
Naam.
Akasema, akalalamika juu ya ukame na hali ya njaa kule Turkana, na ni kweli kabla tujaanza kufanya hii miradi na ahadi kubwa kubwa, tuanze na hizi ahadi za chini, kwamba watu watakuwa na chakula cha kutosha, watoto wataenda shule, afya bora ya msingi itakuwa itahakikishwa kwa kila mwananchi, na basi tukaanze kuwasaidia wananchi kuzalisha mali wenyewe kujitunza.
Njaa. Mm. Mhm. Naam. Mm. Mm. Naam. Mm. Naam.
Tukianzia hapo Hizo ni ahadi ambazo mtu anaweza angalia akasema kwamba kweli hizi ahadi tunaweza fanyia kazi na tukaweza kuzifikia, ili tukaweze kupigana na umaskini jinsi ilivyo.
Naam. Naam, bila shaka.
Lakini ametoa changamoto akasema kwamba kuna viongozi wengine wa dini ambao wanafuatilia hawa viongozi ili wakapate bahasha, na kisha wakipata bahasha wanaangalia kando, wananchi wakiumia.
Mm. Naam.
Hilo ni jambo la kusikitisha sana kwetu sisi kama viongozi, kwamba kuna wale ambao wako ndani ya hii kama biashara ya kujitunza, ya kusaidia mifuko yao na jamii zao na watoto wao, lakini sio kutunza neno la Mungu.
Naam. Mhm. Mm. Mm. Mwananchi wa kawaida anaumia.
Na sisi hili ni jambo ambalo tunalitilia maanani. Tunajaribu sana kuhimiza viongozi wetu.
Mm.
Kama wewe uko na mwito wa kumtumikia Mungu, huwezi kumtumikia Mungu na mwanadamu.
Mhm. Naam.
Okay.
Sheikh, wasemaje kuhusiana na hayo madai ya Magi?
Kwanza ukisikiza sauti yake utasikia sauti ya mtu aliyekata tamaa.
Mm.
Anasema tangu tulipoanza kuchaguana hatujaona mabadiliko yoyote.
Mhm. Naam.
Hiyo ni sauti ya mtu ambaye amekata tamaa.
Naam.
Kisha anasema hakutarajia kuwa Kenya hii hadi wakati huu kutakuwa na mtu ambaye ni squatter.
Mhm.
Ina maana ni mtu ambaye hana makazi maalum, hamiliki mahali ambapo anapoishi.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo huko ni kutamaushwa. Kwa hivyo ni kama anasema jamani, msitupe ahadi ambazo hamtotimiza, mnatutamausha na tunaona hata kupiga kura hakuna maana.
Mm. Naam. Naam.
Kisha amezungumzia kuhusu Wajackoyah, profesa mwania kiti cha uraisi, ambaye anazungumzia habari ya masala ya kuja kuhalalisha bangi.
Mm. Mhm. Mm.
Kwanza nilisema pale mtu kusema nitafanya kitu fulani si hatia yoyote, hatuwezi kumshika, au hata kuvaa, kwa sababu nimeona hata mavazi ambayo yana mchoro wa bangi, hajavuta bangi wala hana bangi, kwa hivyo hatuwezi kumshika, ni picha tu, anaweza kushikwa akiwa na bangi yenyewe, lakini naam, ni hatia.
Mm. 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 Lakini apatikana akivuta.
Mama anasema nini?
Mhm.
Amesema umesikia kisa cha yule aliyemuua mamake kwa sababu ya kuvuta bangi. Anatuambia, je, huyu hajui madhara ya bangi, madhara yaliyoko?
Mm.
Na labda pengine, wajua kwa kizungu tunasema drug abuse.
Naam.
Kwa sababu ya nini? Drug ni dawa, lakini inatumika vibaya.
Mm. Mm.
Labda Wajackoyah, kwa sababu naamini ni msomi na naamini kuwa ana akili timamu, kwa sababu kama hana akili timamu hangepasishwa.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hivyo ana akili timamu, labda hajaeleza vizuri ni matumizi gani ambayo anakusudia, lakini kama ni matumizi ambayo tunayoyajua sisi yana madhara, labda anafikiria habari ya kiwanda ambacho kitatutengezea labda vyakula vya mifugo kutokana na bangi, au madawa ya kusaidia watu, au labda vifaa fulani, labda kuna nyuzi fulani zitatolewa, tutatengeza nguo, labda aeleze vizuri, lakini yale matumizi tunayoyajua yana madhara, kwa hivyo tunayakataa.
Mhm. Naam. Naam. Mm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mm. Naam. Naam. Asante, asante sana Sheikh Ibrahim Lethome ambaye ni mshauri katika SUPKEM pale, tukizungumza naye kuhusiana na swala hili, na vile vile Dr. Nelson Makanda ambaye ni katibu mkuu wa EAK Evangelical Alliance of Kenya. Kwenye Twitter pale namwona Abraham Onguti anasema viongozi kweli wana hilo jukumu, hawa ni viongozi wa dini hasa kuombea nchi pamoja nasi kama Wakenya wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na siku zote. Asanteni sana kujiunga nasi kwenye NTV Sasa kwa siku ya leo. Tunashukuru sana kwa kujiunga nasi. Wakati mwingine tutajadiliana kwa kina zaidi kuhusiana na masuala haya. Asante. Naam, bila shaka mtazamaji, kufikia hapo naomba tupate mapumziko mafupi. Muda si mrefu kuanzia saa 7 hivi nitakuwa navuka upande wa pili niungane mwenzangu Nuru Abdulaziz ambapo tutakuwa nakuletea taarifa za NTV Adhuhuri. Usiondoke.